Tunakuwa tunaongea kuhusu deliverance from evil power in the names, in names. Deliverance from evil power in names. Kukombolewa katika nguvu mbaya katika majina. Sema amina. Kwa sababu tumeona ya kwamba kuna watu wengi waliniandikia message, wengine wakaniambia, Pastor, ni kama ukoko unaongea na mimi, kwa sababu lile jina nimepewa ni jina la maajabu sana. So kuna watu tuko kanisani, lakini kwa sababu ya majina tuliyokuwa tumepewa hatukujua maana yake, tuliona tu ni majina ya furaha. Kuna mmoja akaniambia, Pastor, lile jina nimepewa ni la maajabu, kulingana na kikwetu linamaanisha kwamba dume wa ng'ombe, ng'ombe dume aliyekuwa castrated, yani ametolewa nguvu za kiume, ng'ombe dume aliyotolewa nguvu za kiume. Na ni kweli Pastor, mimi kulingana na vile ninavyosema hata sina nguvu za kiume. So unaona ni jina lakini imekuwa connected na hiyo roho. Sio kama unanielewa. So tunaposema kuhusu deliverance from evil power in names, lazima uwe makini sana kuelewa wewe uliitwa nani. Uwe concerned sana na majina uliopewa, kwa sababu unapunguza mouse, uache vile ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu mwenyewe yuko concerned sana na majina. Na ndio maana tunaona ya kwamba Mungu alibadilisha watu majina ili aweze kuwatumia, alibadilisha watu majina. Na nikushangaze pia, shetani yuko concerned sana majina. Shetani hubadilisha watu majina. Na ndio maana tutasoma katika Biblia uone watu waliobadilishiwa majina ambaye yako na uungu lakini wakapewa majina yaliyo na miungu. Katika ulimwengu wa dunia, hata tukiangalia wale waimbaji wa mataifa, anaweza akaitwa James, lakini akiingia katika ulingo wa uimbaji anajipatia jina la nickname. Wewe unaona is a funny name but iko connected na ile miungu. Sio kama unanielewa. Sio waimbaji wote wa dunia wako na jina lililozaliwa nalo. Na unakuta katika ulimwengu wa kimwili amehiti ulimwengu mzima, amehiti katika dunia, anaitwa ile nickname. Wewe unaweza ukaona it's just a nickname, lakini katika hiyo jina kuna forces ndani yake. Na ndio maana akaacha jina lake akajipatia lile jina. Utaona ni mawazo yake, lakini ni mawazo ya ile miungu ilimconnect ikambadilishia jina. So anaenda na lile jina ambalo lililokuwa amepewa katika uimbaji. Na ndio maana ni vizuri sana kusoma majina, maana Mungu ako concerned na majina. Na hata sisi tunastahili kuwa very concerned na majina, kwa sababu kuna majina katika ulimwengu wa kimwili ama katika ulimwengu, samahani, katika ulimwengu wa kimwili roho yamebeba generation curses, yamebeba laana za ukoo. Na ndio maana lile jina likitajwa linarudisha ile roho ilikuwa katika familia. Babu alikufa miaka 50 iliyopita, lakini unakuta kwa sababu kuna jina limeitwa yeye, ile roho ilikuwa na babu for 50 years bado ina function kwa miaka ya leo. Uzao hata wa 20, uzao wa sijui wa ngapi, lakini bado una function katika ile roho, kwa sababu jina lilikuwa connected na ile roho na likatembea na hiyo jamii, maana halikufutwa ama halikuombewa. Watu waliona ni jina la kawaida. Kuna majina mengine yanakuwa na idols, yameitwa kulingana na miungu ama false gods. Tutaziona katika Biblia. Majina yanapotajwa, unapoitwa, linainua miungu ya kigeni, linainua false god. Umeitanishwa. That's why unakuta kuna watu ambao either ni mama hakuwa na ujauzito, amekosa ujauzito, anaenda kwa mganga, anapewa vitu na ujauzito unapatikana, alafu anarudisha yule mtoto kwa mganga, yule mganga anapatiana jina. So mtoto yule amezaliwa na jina limetoka kwa miungu. Maana yule mganga hatapatiana jina la kawaida, atapatiana jina na miungu ya kwake, maana limetokana na Mungu wa kwake. Na ndio maana unakuta wengine wa Kristo waliokuwa na ufahamu, wanapoomba kwa madhabahu, wanaomba Mungu nisaidie niweze kupata mtoto na unipatie jina.
Mungu wa ile madhabahu unayeabudu inakupatia jina kupitia Roho Mtakatifu. Unasikia utazaa mtoto ataitwa Emmanuel, utazaa mtoto ataitwa Samuel. Kwa nini? Ni miungu ya ile madhabahu, ile roho ya ile madhabahu imekupatia jina. So hata kuna wengine tulipewa majina na babu zetu, waliuliza miungu ya kwao, huyu mtoto tumuiteje? Ndio maana ukaitwa Kalmanzira. Sasa unashangaa kwa sababu gani? Maana ile roho ya uchawi uchawi inapatiana majina. Kuna watu wako na majina fani sana. Tukianza kusema mmoja mmoja, wengine hata mtadanganya. Niliuliza vijana Mombasa, nikaketi na wao, nikamwambia kila mtu anipatie jina ya mother tongue. Tulicheka sana. Kuna watu wana majina ya maajabu. Paka mwingine anaitwa mbuzi, ni jina lakini anaitwa mbuzi mke, lakini limetaja kikwao. Nikamuuliza maana yake, inamaanisha mbuzi mke. Sasa wewe niambie upite kwa kichinjio, si utachinjwa tu. Jina lina nguvu ya mbuzi. Mwingine anaitwa kivumbi. Yaani majina ya maajabu maajabu tu, kwa sababu yana roho ndani yake. Kuna majina yana evil spirits, yamekuwa attacked na evil spirits, na ndio maana likitajwa hizo maroho zinainuka. That's why God yuko concerned sana na majina. Ili aanze kufanya kazi na wewe, lazima ahakikishe amebadilisha majina. Na pia shetani ili aanze kufanya kazi na wewe, lazima ahakikishe amekupatia jina lake.